Tanzania Bara, Young Africans akicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Young Africans wakiwa ugenini wameweza kuondoka na alama zote tatu muhimu na mabao manne. Mbele yangu hapa nipo na Mzee Mwaipaya, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Malizia Mwaipaya OG.
Mzee Mwaipaya, habari yako?
Namshukuru Mungu. Vipi hali?
Safi, mzima wewe?
Mzima wa afya kabisa. Tupo katika ukumbi wa Wembley ambayo uko Buza kanisani.
Ndio.
Leo kidogo tumebadilisha mandhari kidogo, tupo nyumbani.
Dakika 90 zinatamatika, Young Africans anatakata Dodoma. Anaondoka na alama tatu muhimu na mabao manne. Ushindi mnene, zawadi ya sikukuu.
Wamejitahidi kwenda kupata matokeo kwa sababu wamecheza na timu ambayo kwanza hata mipango ya kocha Mecky Maxime nilikuwa siifahamu, yani mipango iko katika mazingira yepi. Kwanza kama alikuwa anataka ushindi sijajua, alikuwa anataka suluhu sijajua, alikuwa anataka kufungwa. Yani mimi nilichoona kwamba Mecky Maxime katika mechi ya leo kama alikuwa anataka tukufungwa na Yanga, kwa sababu mara zote huwa napenda kuzungumza kila siku kwamba unavyocheza na hizi timu kubwa lazima kwanza uende katika mipango kabisa, mipango yani mipango madhubuti. Sijaona mbinu za kocha, upangaji wake wa wachezaji wale kama yani mbinu ya kocha labda si 442 au 4 ngapi, sijaona, umeelewa? Kwa sababu mimi ninavyojua mimi unavyocheza kama na klabu kama Yanga lazima uwe na wachezaji 6 au 8 nyuma ya mpira. Sio, umeelewa? Uwe na wachezaji 6 au 8 nyuma ya mpira, lakini sijaona kitu kama hicho. Nimeona wachezaji watatu nyuma ya mpira, wachezaji wanne katikati, wachezaji watatu mbele. Sasa unapocheza na Yanga, yani unawapa ruhusa wachezaji yani kukimbia kimbia, kwa sababu hizi timu kubwa zina kaida ya kupata nini ili mianya kukimbia, umeelewa? Ukija kuangalia mechi ya leo unakuta kwamba makosa zaidi ya matatu walikuwa wanafanya Dodoma Jiji, yani magoli matatu wamefanya makosa ya Dodoma Jiji. Yani wanakuwa na mpira katika kupiga pasi labda, yani kuondoa mashambulizi kupeleka mbele, mtu anampasia adui, adui wanajenga shambulizi, Yanga anapata goli. Lakini na vile vile naweza akasema nikapeka lawama kidogo kama kwa huyu Arajiga, kwa sababu hata gola kwanza la Yanga imefanyika faul ya Dodoma pale, akairuhusu ikaenda kucheza pale mpira pale, ukatoka kona, ikapigwa kona, ikafungwa goli. Goli la pili la penalti Prince Dube, ilikuwa anataka Prince Dube ndio apate kadi ya njano kwa sababu kamdanganya refa na refa alikuwa yuko katika move anakimbia. Golikipa kaonesha juhudi zote za kumkwepa Prince Dube, kuanzia kwenye miguu, kakunja miguu, kuanzia kwenye mikono, yani kama kamkataa Dube, wala mimi sikugusi. Lakini Arajiga kwa karibu kaweka penalti pale na ndio ikavuruga katika formation nzima kabisa Dodoma Jiji kujilinda kwenye kushambulia, walivurugikiwa pale. Lakini mwanzo walivyoanza nilikuwa naona kabisa anatoa tough game kwa upande wa Yanga.
Ndio. Kwa mantiki hiyo, Dodoma Jiji siku hii ya leo mwamuzi amewapendelea Young Africans.
Kwa zile goli mbili zile. Zile goli mbili rejea ziangalie, utajua sasa mimi ninachozungumza ni cha ukweli. Hasa ile penalti ile pale. Lakini mipango ambayo dhaifu ya Mecky Maxime, sijaona Mecky Maxime yule ambaye Dodoma Jiji wakicheza na Azam. Sijamwona Mecky Maxime yule ambaye Dodoma Jiji akicheza na Simba. Anataka kuwapiga mpaka wachezaji, umeelewa? Lakini leo nimeona kabisa katulia, umeelewa? Nimeona kabisa ni mtu katulia kabisa. Yani yuko baridi kabisa, yani yuko baridi, yani yuko kama sijini, umeelewa? Hawezi kuwachukua, umeelewa? Hawezi kuwachukua wachezaji wa Dodoma Jiji wa Lamasia wakacheza mpira, umeelewa? Alikuwa akumbushi yani mambo kwamba wakabi namna gani wachezaji wa Yanga wanavyoenda wanavyoingia kwenye mashimo yao, umeelewa mpaka hapo. Kwa hiyo bado sijamuona ile Mecky Maxime ambaye namjua mimi yani Mecky Maxime Dodoma Jiji inacheza na Simba, Dodoma Jiji inacheza na Yanga. Nani na Azam.
Sio ubora wa Young Africans siku hii ya leo ambao wameonyesha katika kipindi cha kwanza umeweza kuwasaidia kuondoka na alama zote tatu muhimu.
Yani kwenye ubora wa Yanga Messia na Dodoma Jiji huwezi kupinga, umeelewa? Kwa sababu kwa leo Dodoma, yani ubora wa Yanga ulikuwa mkubwa, lakini Dodoma Jiji walikuwa hawajitumi. So umeelewa? Unavyocheza na Yanga au na Simba, yani ndio nakupa mfano, kazi angalia hizi mechi hizi. Azam na Dodoma Jiji. Wachezaji wa Dodoma Jiji walikuwa wanafika kwa wakati kwenye miguu ya wachezaji wa Azam, na wachezaji walikuwa watumwa. Wachezaji wa Dodoma Jiji walikuwa watumwa mechi na Azam, na ndio maana mechi ya Azam ilikuwa iko very tight. Ukija kuangalia mechi na Simba, mpaka walikuwa wanalia uwanjani, wanakumbushana nani, yani wanakumbushana mambo. Angalia mechi ya leo, Salim Oza. Yani Salim Oza katoa maboko zaidi ya matatu ambayo ndio yani Yanga ameconcede amekuwa magoli yale. Umeona mpaka hapo? Salim Oza yani makosa ya marudio.
Kwa sababu unavyokuwa midfield ya kukaba, unavyochukua mpira ukishaona tayari yani Yanga alikuwa anafanya pressing ya juu pale, umeelewa? Lazima kwanza uanze kuiondoa mpira pale kwenye timu yao ili mradi timu yako ipate kuwa nini? Kuwa katika hali ya utulivu, umeelewa? Lakini Salim Oza alikuwa anataka kushindana na wachezaji zaidi ya watatu wa Yanga kwenda kuwapiga chenga, na kila kinasa wakipiga kwenye mashimo tuondoke goli.
Prince Dube anaendelea kufunga. Ukiwasikiliza Young Africans wenyewe wanatamba, wanakwambia atamaliza mfungaji bora ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Moto wake unauona?
Goli aliyofunga leo hata yale, yani hata mimi hapa kama napata nafasi zile wanazoniachia cheza Dodoma Jiji, mimi napiga hata goli 8 mimi peke yangu mimi. Wallahi nakwambia. Leo ni Ateba, leo ni Ateba, angalia mechi ya jana. Leo ni Ateba, angalia mechi na Ken Gold. Leo ni Ateba, angalia yani angalia mechi nazo kutajia za leo ni Ateba. Ni mtu anakamatwa, anashikwa mpaka anadondoka chini. Lakini mwana mfalme Prince Dube kama alivyosema mwana mfalme anaachiwa tu atambe, apite kwenye maeneo, anaikuta pasi, anaweka kwenye kamba, umeelewa? Ninachokuambia, umeelewa? Bado mimi yani bado mimi siwezi kumpa daraja la Prince Dube kama, kwa sababu Prince Dube kashakaa na Azam miaka 4. Hajawahi kuwa mfungaji bora, hajawahi kuwa nafasi ya pili katika ufungaji bora, umeelewa? Lakini kwa sababu kaenda kwenye timu hiyo Mesia, ambazo baadhi ya timu zimedhaminiwa na mdhamini mmoja, wanacheza watu katika ni hali kama kujifurahisha, anaweza akafunga magoli hata 18.
Unamuona akimaliza kwa mfungaji bora.
Kama atacheza, kama ataendelea kucheza kama hii timu ya leo Anthony Mavunde ambaye ni mdhamini wa ni mdhamini katika bodi ya nani, bodi ya kurugenzi wa Yanga, ni mdhamini, hawezi kukubali timu yake ikafungwa hata siku moja. Hawa hata ahadi hajatoa nani mechi na Dodoma. Wewe umeshasikia ahadi Anthony Mavunde? Wewe umeshasikia?
Mambo mengine Sisili.
Sio siri. Mechi ya Simba na Dodoma Jiji, Anthony Mavunde anatoka kabisa hadharani. Akamwambia mzigo ule pale, hebu mchezeni mnyama pale, umeelewa? Na mguu wa shingo, mguu wa roho. Leo kuna mguu wa shingo, mguu wa roho pale. Mchezaji gani wa nani wale katolewa nje na nani na Machela hapo?
Wachezaji wamepambana, lakini Mwaipaya.
Ngoja akashika mchezaji gani wa Yanga katolewa na Machela leo? Inaonekana kama satafu game.
Wewe ulitaka wachezaji waumie ndio ujue tough game.
Nakwambia na sio waumie, mimi nataka mguu wa mbavu, mguu wa roho. Kama anavyocheza mechi na Simba na nani? Simba na Dodoma Jiji, Simba na yani Simba na timu zote ambazo zimedhaminiwa na GSM. Yaani ndio nachokuambia hicho hapa. Mpira leo nani hamna kabisa mpira nani.
Mpira wa Mjerumani gusa achia twende kwao umeuona?
Ndio maana nakwambia hivi wake mbona amecheza na nyuki pale ilikuwaje? Nachohitaji Mesia, yani mpira hamna mabadiliko aina yote ya kocha Mjerumani kafanya mabadiliko katika upande wa Yanga. Hiyo asije kukudanganya mtu hata siku moja, umeelewa?
Wewe hujayaona.
Mimi sijayaona, naona mpira bado wa Gamondi ni ule ule pale, umeelewa? Isipokuwa wanacheza na timu ambazo Mesia wanacheza na timu ambazo wanaenda pale kama kwa maagizo. Ndio maana nimekuambia Mecky Maxime wa leo, yani amekuwa kama nyoka kabisa, hana makali. Hey, Mecky Maxime kama ananisikia kwenye clip hii hapa hii. Naambia Mecky Maxime sio Mecky Maxime yule ambaye ikicheza Dodoma Jiji na Azam anakuwa yani macho yake amekuwa mekundu, yani kama mtu kafanya vipi Mesia. Mecky Maxime sio yule ambaye Dodoma Jiji akicheza na Simba anatamani kumrukia mpaka hata mchezaji kama akikosea. Sio Mecky Maxime yule pale. Sio Mecky Maxime yule.
Sio yule.
Yaani sio yule kabisa.
Hujamzoea hivyo.
Yaani mimi sijamzoea. Mimi namzoea Mecky Maxime yule ambaye Dodoma Jiji ikicheza na Simba anaenda huku anarudi huku anahamasisha na nani anahamasisha Messi anaweka mbinu mbadala. Ndio maana nakwambia ukitaka kuona kama Simba anacheza tough game kila mechi, angalia mechi ya jana ile mechi na Prison.
Mpaka sasa bado alama moja na mtani wako.
Sisi hiyo mambo ya alama moja ya sisi wala haituhusu. Kwanza nimekwambia kama sisi slogan yetu tunatengeneza timu, tunatengeneza kikosi, umeelewa?
Kwa hiyo kwenye swala la ubingwa msimu huu Simba tuitoe.
Mbingwa, yani mambo ya ubingwa niliwaambia waandishi wa habari ndio atakaye tukabidhi sisi ubingwa, sio yani sio sisi. Sisi tutafanya mambo ya uwanjani, lakini waandishi wa habari watakapokuja kukaunti matokeo baada ya mwisho, nyinyi ndio mtakayetupa sisi ubingwa, umeelewa? Lakini sisi Fadlu Davids anaingiza mbinu. Fadlu Davids anatengeneza timu, hamtengenezi star wa timu, umeelewa? Naona hapa kwa yale upande wa Yanga hapa kama kuna mtu anataka kumtengenezea mazingira kama wewe ni star timu, lakini utaikuta hapo Simba. Simba star wa timu ni kocha, ndio sterling mwenyewe wa timu.
Jana dakika za jioni.
Dakika za jioni, yani unapocheza na Simba umesema kama Manchester United ya 1999, Bayern Munich na Manchester United finali ya klabu bingwa barani Ulaya, umeelewa?
Muda wa lala salama.
Bayern Munich anaongoza goli moja ndani mpaka dakika 99. Zinaongeza dakika 3. Ole Soshaguna baby face walikuwa wanamuita Almasia anaenda kuscore bao la kusawazisha. Teddy Sheringham babu anakandamiza goli la pili. Hiyo ndio Simba hiyo. Yaani hiyo Simba unavyosema unaondoka, nyinyi mmeshachukua makamera yenu jana ile. Mnachukua kamera zenu bwana tayari huku chuma kinawekwa pale. Kwanza kabisa coach, yani ile referee alitaka kuikataa ile penalty ile kwa sababu David Bryson alikamata mpira ndani ya 18 na refa anamuona pale, akataka kupeta ile penalty, lakini pale Shomari Kapombe alikuja kufanywa rafu pale, tumeona kwamba yani linesman yule akamwambia refa usinitanie, weka pale na kadi nyekundu pale. Kwa hiyo hapo lazima hapo yani watu waangalie tu mpira pale, na unapocheza na Simba ni penalty ni kawaida tu.
Kawaida.
Na vile vile kuna jambo ambalo nilikuwa nataka niligusie kuhusiana na jana, tukio la jana lilianzia asubuhi.
Tumalizie.
KMC tunajua ni KMC, yani KMC sio wamiliki wa ule uwanja ule. Ule uwanja unamilikiwa na halmashauri ya jiji. KMC ni timu tu, umeelewa?
Timu ya manispaa.
Hawahusiki katika umilikaji wa ule uwanja, umeelewa? Ule uwanja ni kodi zetu za wananchi, umeelewa? Halmashauri ya jiji wajue hilo. Na huyo kama meneja ananisikia alifahamu hilo, anaweza akaondolewa kwenye kazi kwa ajili ya kuigasigasi klabu ya Simba. Unavyoigasi klabu ya Simba umeutikisa muhimili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeelewa? Unaweza kutafutia kazi ya kufanya hata kufagia barabarani, umeelewa? Kwanza tunavyojua kwamba klabu ya Simba imechukua nani? Msia klabu ya Simba imechukua ule uwanja ule, umeelewa? Klabu ya Simba imechukua ule uwanja ile imelipia kodi, umeelewa? Jana sisi tulikuwa sisi wenyeji, umeelewa? Inakuwaje KMC wakafanya mazoezi asubuhi? Hawana sehemu nyingine ya kufanya uwanja?
Timu.
Umiliki wa timu unakuja vipi Msia? Ukishafanya yani nani nyumba yako labda ya kupanga, mpangaji kashama, wewe una madaraka.
Kwa hiyo mzee Mwaipaya unataka kusema Simba inaanza kufanyiwa figisu figisu.
Filigisi zinaweza kufanywa na hawa pande wa pili nani hawa Kiamba Mkumbe FC tunajua kwa nyuma ya nini. Yani nyuma ya jambo tunafahamu. Hauwezi ukapeka KMC pale.
Neno lako ni lipi?
Neno langu naambia Almas Kasongo na wale Skalia. Hatutaki kuona mashabiki wa klabu ya Simba wanachokozeka, umeelewa? Klabu ya Simba ni watu wa amani, mashabiki wa klabu ya Simba ni watu wa amani. Kama hivi jana kama wangeamua mashabiki wa Simba kuwatandika ile KMC, kuna mtu angetoka pale, si damu zingemwagika pale. Tunachosema kwamba tunataka kanuni zifuatwe. Kanuni zifuatwe kwa sababu mpira mechi, yani hauwezi ukafanya mazoezi katika uwanja ule wakati jioni unacheza mechi. Hizo sheria zimetoka wapi Almas Kasongo? Na kama Almas Kasongo umeshindwa kazi, acha sisi tuingie, sisi tunaweza kaa sisi, yani sisi mama sio wazuri kabisa katika nini?
Sasa Kasongo anaingiaje uwanja wa manispaa?
Katika bodi ya ligi. Anahusika kwa sababu yeye anasimamia kanuni za nani za TFF. Yeye ndio atakao waambie wale kama sio kitu sawa kile yani kama KMC kufanya mazoezi asubuhi wakati jioni kuna game na wale KMC wa,
Tukio limetokea jana. Mwaipaya unataka utekelezaji utokee kwa haraka kiasi hicho.
yani uanze mara moja, kwa sababu hatuna ngoma ya kauli za Masia. Tunataka kwenda na kasi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anataka tufanye kazi, yani tufanye kazi. Kikitokea jambo lifanyiwe kazi. Hatutaki mambo ya kulala, kwa sababu nakumbushia hilo hapo Almas Kasongo alishinda kuwaonya.
Tunamaliza.
Ngoja nimalizie. Alishindwa kuwaonya mpaka Azamu. Tulicheza mechi ya klabu bingwa kati ya Power Dynamo na klabu ya Simba. Azamu walifanya mazoezi asubuhi kwenye ule uwanja wakati kisheria sheria za CAF ilikuwa hairuhusiwi. Hatujaona karipio la aina yote, na ndio maana tunamkumbusha nataka vipi? Twendeni na kasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kama ikitokea kosa lifanyiwe kazi. Almas Kasongo, angalia hapa, hatutaki mashabiki wa klabu ya Simba wachokozeke. Safarini ubaya ubwela mpaka mwisho, tunamtafuta mwizi kimya kimya kama Mkulia.
Shukrani sana.
Asante, asante, karibu tena.